Pia lambe mchuzi. Baba ashakufukuza. Achia mlango taratibu taratibu. Uende kwenu na ulipotokea nenda huko huko. Ondoka. Nipishe niondoke ndani. Nenda. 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 Toka. Sirudi hapa.
Kinachokuchekesha nini?
Halo. Halo. Nakusikitikia. Wenzio, hatutumii uchawi, hatutumii ngumi, hatutumii sijui mapenzi. Tunatumia kamdomo. Mimi na wewe nani kaondoka mle ndani? Kwanza nipe siri, huko unakwenda unaenda kutafuta chumba au mwenzangu?
Wewe anakuhusu nini?
Anihusu kwa sababu ulikuwa uko busy. Tandika, nyele nyele nyele, ona sasa sura ilivyokauka kama sambusa iliyokosa mafuta. Nyanya yako wapi? Na bado utaendelea kukauka. Na ufanye haraka umpate mama watu, maana ukiua kesi yako. Hebu nikuulize, vipi kibali cha kumtandikia bosi wangu umeondoka nacho au ulikiacha? Eh? Kama umeondoka nacho basi naomba kibali cha kwenda kumtandikia bosi wangu. Au unasemaje? Nikamtandikie kitanda, nikamfulie zile nguo ambazo ulikuwa umfulie. Eh? Basi naona kabla nakuchelewesha nitajiongeza mwenyewe. Nenda katafute vyumba au magesi, sijui ukakuta amefungwa. Maana sio kwa dunia hii ilivyo kwa sasa. Lakini mimi nakushauri jirekebishe. Kingine nilikuwa nimesahau. Kabla sijapata kazi kwa bosi wangu, nilikuwa najiuza. Aya, wewe kwa sura hiyo nani atakununua? Kazi unayo. Wewe guest usije kukuta vyumba vimefungwa. Mama mwenye nyumba, kwa dada poa wewe uogopi? Na wewe mkanzi wako wa kwenda kanisani. Kwa heri.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi huwa umelia jarehani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Lana, lana ya mama.
Kaka. Kaka.
Wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni. Nagopa.
Niambie mdogo wangu.
Poa, mbona unakaa sehemu kama hii?
Mdogo wangu, hapa ndipo mahali ambapo alikuwa anapenda kupita mama kila inapofika mida hii ya jioni. Kwa hiyo nimekaa hapa ili mama apite niweze kumwomba msamaha arudi nyumbani.
Najua kaka unamtafuta sana mama. Ila mama mimi nimejaribu kuchunguza, yupo Utete kwa sasa hivi. Hayupo huku.
Ukweli uliopo, mwanao Kapipi hana nia kabisa ya kumsamehe Dola.
Sasa anaposema hawezi kumsamehe, mbona Mwenyezi Mungu tumemkosea mengi sana na anatusamehe? Kwa nini anashindwa kumsamehe Dola kwa hizi siku chache zilizobaki amwangalie mtoto? Yaani umepambana kabisa, umeshindwa mwanangu jinsi ya kumlainisha Kapipi aweze kumsamehe Dola kwa siku mbili tu.
Dola ni mbea, pia ni mnafiki. Na hivi mama, unajua kama Dola anafuga nyoka hapa ndani? Hata ingelikuwa ni wewe, ungeishi hivyo, usimlaumu tu Kapipi.
Aya sawa mama. Lakini na mimi nina ratiba ya kuondoka kwa sababu tumepishana Kiswahili kidogo na mwanangu. Kwa hiyo naona hivi niende nyumbani nikapumzike. Lakini mwanangu, kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu ulishindwa kumdhibiti Dola kabisa. Mimi naona hivi cha muhimu aondoke Dola kwanza, alafu na mimi niweze kuondoka, kwa sababu nitakapomwacha humu ndani atamtesa sana mwanangu. Kama amefikia kiasi cha kuleta mpaka nyoka, mwanangu atateseka. Kwa hiyo mwanangu, mimi nashukuru mpaka hapo ulipofikia na kujua undani wa Kapipi kwamba hawezi kuishi na Dola humu ndani. Nakushukuru sana mama.
Sawa mama, ila inabidi uwe mwangalifu kwa maana Dola sio mtu mdogo.
Sasa ndio nasema mwanangu niondoke nimwache Dola hapa. Kama mwanangu ameshamkataa, basi sina jinsi. Inabidi aondoke kwanza yeye, alafu na mimi ndio niondoke. Nashukuru mwanangu kwa ushauri wako.
Amerudi Utete na yupo kule mpaka sasa hivi. Na maisha anayoishi kule hastahili binadamu yote kuishi. Anaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo cha kufanya, funga safari umfuate mama. Maisha anayoishi kule sio mazuri.
Mbona mashamba inaambia kauza? Ameenda kukaa wapi?
Kaka, siku zote akili ya mtu ni serikali yake. Anaachaje kwenda Utete angali umemfukuza?
Okay, sawa. Nashukuru kwa taarifa yako. Nitalifanyia kazi hilo.
Atakapoendelea kukaa kwenye hayo maisha anayoishi sasa hivi, atapata maradhi mengi na utampoteza mama yako. Vipi lakini uko sawa kweli?
Mdogo wangu, nitakuweje sawa wakati ingalikuwa nyumbani mama hayupo? Na bibi bila yeye si chochote hapa duniani. Mama apatikane niwe sawa, hajapatikana mama siwezi kuwa sawa. Nani ataniweka sawa? Ndio nina watoto wa kunifariji. Sasa bila mama unafikiri mimi nitakuwa sawa? Tambua hapa duniani ukimkosa mzazi ni sawa umekosa Mungu wa duniani. Kwa mama kuchukua hatua ya kwenda kijijini, ingali kuwa nishamwambia asiende kijijini. Ila nashukuru nimepata ukweli ni wapi alipo.
Mtu anapiga anatuweza hapo, ni ungongo tu. Huyu anaanguka mtoto wa kike. Hii. Yaani ukishaoa tuna mambo yanabadilika. Yaani kupo master sina hata chochote, yani nipo hovyo hovyo. Lakini toka nilivyooa tu majirani waliokuwa wanasema master haoi.
Nimeweka chuma ndani. Na sasa hivi nina cha wazungu. Kipya. Ah. Kayamunya huyo. Wana watu wakubwa wenye midevu yao inakuja kuonekana keti kwenye kitu kidogodogo kabisa. Ila dubu Ai. Fula yote. Huyo mwanamke naye kila siku kazi.
Shikamoo mjomba.
Hawaongwa.
Mjomba. Shikamoo.
Marahaba. Hihi. Huyu kutokapo kwema. Unaambua mgeni anapofika mkaribishi mama, mimi huku kwangu hakuna kiti.
Shangazi nimemkuta.
Shangazi yako hapa toka alipotoka asubuhi kaniambia anaenda kwenye mizunguko. Mpaka sasa hivi yani atakuonekana hajaonekana. Yupo ofisini kwenye mambo yale. Unajua yule ndo wa kwanza kujua kugundua ili kucheza viduku. Kwa hiyo ndio hii huko ndo ilipo shangazi yako kaenda ofisini kusimamia, anasema wateja wanasumbua sumbua. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa nipo nyumbani. Karibu kwanza, karibu, karibu. Sina kiti, sina chochote. Sijioni kama upo nini hapa, tupo nyumbani. Nashangaa shangaa kidogo hapa naona mambo ya wazungu ili. Na mimi nalo. Naangalia angalia. Ehe. Kulikoni kwema huko? Moscow mpaka Messi. Ehe, mjomba una shida gani? Una shida gani? Hii. Wewe mjomba. Kafurahi naye kanogewa nini? Huyu vipi huyu? Hapa tuko liwata. Ah. Wewe mjomba, hii. Wewe vipi una shida gani? Mimi nakuuliza na chungulia chungulia. Ah, niambie kwema.
Mjomba, huko nitokapo sio kwema, kwa sababu mi nimefukuzwa.
Hii. Haya masikio yangu au macho yangu haya naona au vipi? Nani alokufukuza kwenye hekalu?
Mi sijui kosa langu nini, kisa mama yake kaondoka ndo akaamua na mimi anifukuze.
Hivi yule akili zake zinafanya kazi kweli sawa sawa kweli yule? Maana juzi nimekutana kukutana naye ananiambia mamake kafukuza. Wewe naye kafukuza. Hivi yule mtoto jamani jamani. Ah! E Mungu, bora mimi unaninyima kuliko unampatia mtoto kitu chenye kama kile kinakuwa kina shetani shetani sijui kimerogwa. Hivi yule karogwa au akili zake zimo mule? Eh?
Nahisi mjomba mimi atakuwa amerogwa, sio hivi hivi.
Hii! Yule tena alomloga yule sijui kafa. Maana haiwezekaniki wewe unamfukuza mama yako hakuzaa unamfukuza. Wewe tena na wewe ulikopo naye mdogo unampoza poza machungu naye anakufukuza. Anataka akae peke yake kwenye lile jumba. Yu vipi huyu? Piaje huyu hujafukuzwa. Hilo swala na chi mimi. Mimi ndo aliwatani. Yesu ajikute chizi. Sasa leo namfuata huko huko na mimaji yangu tunaenda kupambana. Sio mama nyumbani mama acha. Sasa Yesu ajikute chizi mentro. Subiri mama. Tulia. Ehe, kwanza nataka nisahau kitu kimoja. Haya. Hapo ulipo mimba kachukua au bado upo nayo Afrika kutimua?
Mjomba, mimi mimba nimekuja nayo.
Hii, jamani hili tutu hili. Serikali ikija kugundua silitafungwa hili. Yaani lile midevu ya kule. Yupo nyumbani.
Ndio yupo. Kwa nini usimsubiri shangazi nimwadisie? Maana wewe hapo ulipo ni watu wawili tayari. Make mwenyewe kule kashakasirika, na ukienda na hizo pombe zako si utavunjwa.
Hii. Siku nilienda kiustaarabu. Leo nataka niende nikaliamshe. Yaani leo yule una midevu yule. Yule unampeleka sijui Muhimbili yule. Mimi nitaenda kupelekwa Central Segerea.
Yule sasa hivi ananyanyua chuma, na huo mwili wako ukiangalia na ufupi wako si utavunjwa wewe?
Hii. Hapo umenifunza. Hizi niko hapo ni mbwembwe tu mwanangu. Ila yule acha tu enjoy mwanangu. Niende nikapasuka kati kuna burudani leo nimenunua mpya. Ah we. We mjomba. Hii.
Dada huyo.
Vipi?
Poa.
Vipi? Mbona umekaa kinyonge? Umemisi dadako?
Nimemisije wakati mdada yenyewe mchawi. Afuga nyoka ndani. Mchawi. Ule nyoka kamng'ata bibi hadi kumbukumbu zimetoka.
Nikadhani umemisi. Hujamisi chakula chake. Chenye chumvi, ladha kali. Hebu kaashe TV kule tujimwae mwae. Si unaona tumebaki wenyewe. Kione hicho. Nimefurahi. Cheka tuone basi.
Wewe uogopi?
Naogopaje huku shetani katoka humu ndani. Sasa hivi kujimwaya mwaya.
Shetani mkubwa.
Sasa nyumba imekuwa nyepesi, tunajimwaya mwaya. Au unasemaje Konki?
Ndio maana niwaambia baba nakutaka wewe, simtaki Dola. Kwa sababu Dola ana roho mbaya.
Asa Konki, leo mbaya na sura yangu vinapatikana wapi? Unauliza mbingu na ardhi. Usijali mwaya, mi nitawatunza kama wadogo zangu, umesikia? Msiwe na wasiwasi. Unajua kila mtu ameumbiwa na roho yake. Kama Dola na roho mbaya ulivyomuona, na mimi sina hiyo roho. Asa Konki, kingine usichokijua, kuona baba akaleta mfanyakazi mwenye sura nyeusi, haeleweki, ujue na huyo mchawi. Na unasemaje?
Sawa dada, dunia sasa hivi mtu achelewi kubadilika. Naomba usibadilike. Eti analazimisha nimwite mama. Anafaa kuwa mama kweli?
Mimi mwenyewe nilishangaa. Oh, mke wa bosi, nina mimba ya bosi wangu. Kweli bosi mimi ninavyomjua na nilivyomuona, anaweza kaenda kweli upande ule? Labda alilogwa na hisi. Na kama sio kulogwa, basi alipotea mchana. Maana watu tumezoea kupotea usiku. Hata sijui ilikuwaje. Unaona? Si unaona hata babako mwenyewe hampendi. Maisha ni kitu ambacho yani haamini kama alikifanya.
Alafu niliwaona mlikuwa mnapigana na Dola. Shida nini?
Amna, kuna vitu tu tulikuwa tunaelekezana pale. Kwa hamna shida, tujapigana.
Nilikuona umetoka chumbani kwa baba, umechukua shuka. Sitaki uzoee chumbani kwa baba. Umenielewa?
Yamekuwa hayo tena. Sasa mashuka atakuwa anafua nani?
Nitatoa mimi, nitakuletea.
Ah, basi hamna shida.
Kapike kwanza.
Kione na bichwa lake. Kafanya haraka homework.
Liso, nilikwambia umenitoa mimi humu ndani, lakini amani ya humu ndani huwezi kuipata.
Na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Ah, shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?